Nilimwambia mtu mmoja, nikamwambia wewe biashara yako nini? Akaniambia. Nikamwambia Mungu anasemaje? Anasema naamini tu. Nikamwambia hivyo unakaa na mimi hapo naamini tu. Na mimi singekuja kutoka nyumbani nakuja pa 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 nakuja kusimama hapa. Naambia Mungu naamini tu utasema na watu wako. Biblia inasema maandalio ya moyo. Watu hawataki kula gharama, wana Mungu ndani yao. Uzembe tu. Eti naamini tu, anaenda kutafuta hela, anarudi jioni hana. Anaenda hivi, namwambia Mungu, huyu mtu ana dhambi? Anasema hana dhambi, ni mtakatifu ndio. Shida hanisikilizi. Yaani ananishukuru shukuru tu, baba asante, amenirudisha salama na amepata kikombe cha chai, bye. Siku akibanwa ndio anaanza, baba nifungulie mlango. Anaona mtu anamletea 10,000, anasema umeinuliwe baba, uinuliwe. Haya ngoja basi kama ataniuliza. Haliulizi. Nikamwambia si, nakupa dakika za mwisho. Na leo tena nasema, kazi yoyote unaifanya ambayo Mungu ameiruhusu, tafadhali amka usingizi ukiisha saa 8 ya usiku, huo usingizi umekatika, au saa 9 kasoro usingizi umekatika, uchovu umeisha. Vaa bukta yako, vaa nguo nyepesi, vaa ile ya kulalia. Unapoamka kaa kwenye sakafu, muulize Bwana juu ya kazi yako, mwambie Bwana utakwenda pamoja na mimi kwenye kibarua changu. Lia mbele za Bwana. Unaogopa nini? Na uko nyumbani kwako kwenye chumba chako, unamwogopa nani? Unaye Mungu aliye hai, una sita sita nini? Siongee kilugha unachotaka kuongea. Si Mungu anajua lugha zote. Mwambie hiyo ndio kazi yangu, ndiyo itakayekupa wewe heshima kwamba nimeokoka. Ndio watu hawatalitukana jina lako. Na asubuhi nitakwenda huko, hata kama unachimba mtaro nitakwenda na wewe. Usifanye wokovu wa mazoea bwana, achana hiyo kitu. Kama wengine wamezoeaga, wewe achana nao, hao si wanadamu. Hao hujawahi kuamua nini? Ona rizika rizika hii dunia. Umepata ka ploti ka nyumba kamoja, umerizika. Jamani. Lakini sio wewe, nafikiri wale ambao hawapo hapo. Yaani ukipiga kwa mwaka au kwa miezi 6, unakuja kanisani au unaenda kanisani mara ngapi? Lakini piga mahesabu, kukaa nusu saa tu kumlingana Mungu hutaki. Lakini kanisani unakwenda na unapokea neno la Mungu, halafu kwenda kukaa tu na muda kumwambia Mungu, hii ndio ofisi yangu. Una wazo lolote? Maana wanasema mawazo naye tuwazia ni mema. Ukiwa uko ndani hakuna shida, moyo wako uko empty, unamngojea Mungu. Kwa nini Mungu asiseme? Na kama asemi, atatuma mtumishi wake. Atakuja kusema, utabaki unashangaa sema alijuaje? Na usianze kumwambia hey, nilikuwa naomba hivi. Mwambie Mungu akubariki baba, nimesikia. Huku ukitoka mwambia Mungu, wewe ndiye mwenyewe. Wewe ndiye mwenyewe. Mungu anataka tumwakilishe duniani. Amina. Anapotubariki na baadaye tupate uzima wa nini? Mungu si mapenzi yake uje aache watoto wanataabika huko na huko eti kwa sababu gani? Baba yake alikuwa ameokoka. Wazazi wake wameokoka. Eti maskini. Mimi hapana. Nitamuuliza mpaka mwisho. Nifanyeje? Na umesema njooni tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anasema iweni watakatifu, maana pasipo huo hakuna mtu atakayemuona nani. Amesema cheo cha uaskofu hapo. Ili mradi askofu naye ni mtu, kardinali naye ni mtu, mchungaji ni mtu. Hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Sasa utakatifu ni mtaji wa Mungu kumjilia mwanadamu. Hujaja, nimekuomba mara mbili hujaja. Hebu niambie kikwazo kiko wapi? Nisaidie mimi mtumishi wako, mtakatifu wako. Sina mwingine. Matokeo yake huduma zinatukanwa, makanisa yanatukanwa, unadharauliwa tu. Ngoja nikwambie, leo hakuna mtu ananidharau. Nilikuwa nadaiwa kwa kodi na mama mpaka miezi mingapi mama? 4 5. Huh? 4. Mzee wangu wa kwanza ambaye ni shahidi yuko hapa, mchungaji wa Longido yuko hapa. Mwangalizi wetu huyu hapa. Huyo na mke wake. Hawa nilikuwa nikimaliza ibada, wao ndio wanabaki wanachukua hata hiyo sadaka. Sadaka yenyewe shilingi 300.
Ikizidi Jumapili ni 700. Akija mtu mwenye baiskeli, nasema hakika tajiri amekuja. Leo hata sadaka itaongezeka hapa. Ushamba ni mzigo bwana, lakini ukijifunza unaondoka. Unaona vipi kila mtu ukimwangalia anajua kila kitu. Hamna. Mtu akisema anajua, unajua yule mdudu mpeke chambao, mimi najua, mimi najua, mimi najua, mimi najua, di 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 di. Akikugonga utaenda hospitalini. Akikuuma kichwa tu kap, utaenda hospitalini. Lakini akipita hapa sasa hivi ndani ya kanisa utamsikia tu mimi najua, mimi najua, mimi najua. Unamjua yule mdudu mpeke chambao? Anakaga kwenye magala makubwa, mastoo makubwa. Anapekecha mbao, mimi najua, mimi najua. Anapekecha mbao za watu. Alafu akitaka kutengeneza asali yake anaweka yale majani ya kibichi yanakaukia huko. Asali yake ukilamba hivi tumbo inauma. Lakini nyuki akiruka hapa umsikii, lakini atengeneza asali tamu. Naomba uwe polite man or woman ili Mungu atembee pamoja na wewe. Mungu anakufungua ufahamu wako. Hutakuwa mtu wa kawaida. Leo hakuna mtu anatukana. Lakini nyuma kule ilikuwa maskini, wananitukana. Nimeanzisha kanisa, sema huyu naye anaenda kutafuta sadaka. Walisemaga maneno hayo. Lakini Mungu akaniambia, nimwambia Baba, mbona wananiumiza moyo? Mungu ananiambia nyamaza kimya. Akaniambia watakaa kimya kama jiwe. Nikamwambia imeandikwa wapi? Akaniambia kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 16. Kwa uwezo wa mkono wako watakaa kimya kama jiwe. Mungu alimwambia maneno hayo Musa. Mungu ni wa ajabu tu bwana. Wewe ni kukubali kutii, unakuwa mtu wa thamani. Utakuwa mtu wa thamani. Nasema utakuwa mtu wa thamani kanisa. Mungu akikuheshimisha namna hii, uwe mnyenyekevu. Sijui kama kuna mtu nasema naye hapa. Hakuna kuogopa watu. Waheshimu watu, wapende watu. Tembea na Mungu aliye hai. Kaa na Mungu mwenye maisha yako. Ndipo kanisa halitatukanwa. Kanisa linapobarikiwa na Mungu, alafu linatembea kwenye utakatifu, Mungu hatatukanwa. Watu wataokoka wanapoona kanisa linastawi. Watu wana majibu. Wanasema hata fulani si tunamfahamu huyu. Si juzi tulikuwa nao. Siri yake ni nini? Wanaona umekuwa mtakatifu, uchanganyi vitu. Alafu Mungu yuko upande wako. Mungu anakufungulia njia. Heshima ya Mungu inakuwepo. Watu watakuja wenyewe kanisani. Kama ni huduma ya watumishi, watakuja wenyewe. Wakikataa watabanwa na shetani wao huko, watakimbia kwa Mungu. Watasema tu jamani, fulani huyo ana tabia nzuri, twende tukaombe ushauri. Mungu anaanza udhihirisho wa kubariki kanisa.